Hakuna utafiti wa kisayansi ambao unaonyesha sababu ya ongezeko la tumbili na wanyama wengine jamii ya ngedere katika maeneo mbalimbali ya mkoani Kilimanjaro, lakini kwa ujumla maeneo mengi yamekumbwa na uvamizi wa wanyama hao ambao wamekuwa tishio kwa wananchi. Hapa ni katika mkutano wa hadhara katika kata ya Old Moshi Magharibi wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, na ambapo mkutano huu wa hadhara ambao unatumika kumnadi mgombea wa udiwani katika kata hii unatumika kama jukwaa la wananchi kupaza sauti zao kuhusiana na kero hiyo.
Tumekuwa tuna changamoto kubwa ya ngedere. Mazao yetu hatulimi tena huku kote, hatulimi. Tunalima chini ya lami kwa sababu ya ngedere. Mpaka matunda wanakula, maua wanakula, na mayai na kuku wanakula kwenye mabanda. Sasa mtatusaidiaje hawa ngedere waweze kufukuzwa hapa kijijini kwetu?
Mahindi yanapokuwa yamekomaa, wale ngedere wanakuja wanayala, wanayamaliza kabisa. Hata na ndizi mashambani zinaisha kwa ajili ya ngedere. Kwa hiyo tungeomba kwamba serikali isikie kilio chetu.
Serikali pamoja na wadau wamekuwa wakisisitiza kwamba hatimaye changamoto za uvamizi wa tumbili katika maeneo na mashamba ya watu utatafutiwa ufumbuzi.
Nitakwenda kuonana na watu wa misitu pamoja na maliasili kuhakikisha kwamba tunakuja kulidhibiti tatizo hili, tujue chanzo ni kipi na namna gani. Tuna wataalamu mbalimbali wa maliasili, tuna wataalamu mbalimbali wa misitu. Kwa hiyo sisi kama vijana kuhakikishia ulinzi wa wananchi, tutahakikisha tunakwenda kuonana na wizara husika kwa ajili ya kuja kuwatatulia changamoto wananchi wa Old Moshi Magharibi. Kwa hiyo niwatoe hofu wananchi wa Old Moshi Magharibi kwamba swala hili tutalishughulikia na kulifanyia kazi mara moja.
Na misituni huko, kwa sababu wanapokimbilia huko vyakula hamna, kwa asilimia kubwa wanakimbilia huku, na tayari tumeshatoa maelekezo kwa wahusika ili waone ni jinsi gani ya kuwafukuza ngedere kutoka kwenye makazi ya watu kurudi tena wapi? Msituni.
Kwa takribani miaka 2 sasa kumekuwepo na ongezeko kubwa la wanyama hawa wa jamii ya tumbili na bonobo na ambao wamekuwa tishio kwa makazi ya wananchi, lakini pia mazao yanayopandwa katika ukanda wa chini wa mlima Kilimanjaro. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.
Azam TV, burudani kwa wote.